Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Njoo mara moja. Mwambie kaka yako akalale ndani. Cheki, cheki. Mwambie akalale ndani.
Baza. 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 Ila basi kapumzike ndani. Maana na TV yenyewe uangalie.
Ah, mimi naangalia TV.
Ah, unaangalia TV wakati umelala?
Ah, naangalia. Naangalia.
Mm. Sasa kama unataka kupumzika, kapumzike ndani.
Ah, bidi kuliko poa.
Haya.
Niko poa. Ona? Unapiga nini?
Hapa ndo anatengeneza mboga.
Nani anatengeneza mboga?
Kula.
Ah, pika na koroga.
Ah, na nani wanatengeneza kwanza mboga hapa hapo wanapika.
Kupika napika yeye kwa anasema anakoroga koroga michuzi watu wale. Kupika unafikiri katika wanawake unajua kupika wewe anapika. Mimi toka nifike hapa na siku ya nne lakini sijawahi kuona chakula kitamu anachopika wewe nani. Mvurugo mvurugo tu mtu anakoroga kaa nini bwana. Kama mtu hujui kupika unasema unasaidiwa, unaelekezwa jinsi ya kupika. Mtu unakoroga koroga vitu bwana. Utasema kabisa wewe unapika. Watu kabisa wakizungumza sasa, jamani kuna watu wanapika, wewe utazungumza unapika kama sio kukoroga koroga. Alafu wanawake mnaoishi nao msiwaangalie kwa sura, msiwaangalie rangi zao, angalia vitu vyao wanavyofanya, wana vitu vikubwa kiasi gani. Unaangalia ndani upoje na nyumbulifu kiasi gani. Wewe mtu rafiki yangu nyanya anakata kama baniani.
Sawa, basi anamalizia bana nini huku set hapa afu.
Wewe na nige 2000 hapo. Mimi nige 2000 chukue chips. Mimi siwezi kula chakula cha ajabu. Rafiki yangu kama mwanamke wako anaunguza chai. Yai kitu cha kukosea kupika yai. Jana nimekula mayai meusi kama mkaa. Au nyinyi mna target mniue? Eti dogo. Mna target mniue?
Sasa kaka, si wote tumekula hiyo.
Eh. Ah, wewe umekula chumbani kwako. Sasa mimi najua kama umewekewa mikaa kama mimi. Mimi nimewekewa mikaa kabisa hivi meusi, meusi. Eti wewe nani? Au unaogopa mikaa meusi? Meusi. Mwanamke anapika. Tafsiri ya Waafrika, wanawake wa Kiafrika, mwanamke hawezi akapika kibugubugu. Mwanamke anapiga anajiongelesha, anajimbisha vijimbo vile vitatu. Huyo ndo African woman akiwa jikoni. Mwanamke wako anapika kama anakaanga sumu. Aongee na mtu yoyote. Usiniangalie hivyo, mi kwangu hapa. Mimi kwangu, wewe wakuja. Mimi kwangu hapa. Kwa dogo.
Lakini sasa blaza, unajua hata kama ndio mtu anakosea.
Eh. Eh.
Sawa, binadamu.
Dogo usio upande wa mwanamke. Wewe mtoto wa kiume, wewe wa kiumeni, usio upande wa mwanamke hapo unakuwa unalogwa sasa. Hapo unakuwa unalogwa. Simama, simamia nyendo zako wewe wa kiume.
Lakini mbona hata hivyo anapika chakula vizuri tu.
Nani?
Mbona naonaga tunakula chakula vizuri?
Nani anapika vizuri?
Huyu.
Baba acha uongo baba wewe. Baba acha uongo wewe. Nani anapika vizuri? Ah.
Lakini sawa. Huyu ni binadamu. Inawezekana kateleza. Siku ya jana labda akapika vibaya, kateleza. Kwa hiyo ni swala tu ambalo anaweza akajirekebisha na akafanya vizuri. Lakini haya masuala sio kusema ni ugee 2000 sio ukale chips itakuwa sio vizuri kwa sababu nilishatengeneza budget ya hapa nyumbani. Mwana nimenunua mboga, nimenunua unga. Kwa hiyo nikisema tena nikupe 2000 itakuwa
Kwa hiyo wewe na mkeo mnashirikiana kuniumiza mimi. Wewe unajua kama mimi nipo hapa mgonjwa. Unajua mimi nipo hapa kujisikilizia.
Najua.
Sasa kwa nini nipate kero?
Ah, ndio maana nimesema hivi, ili usiishi vibaya au usiteseke. Ulichokizungumza na naamini kabisikia. Atalifanyia kazi kwa sababu
Ajui kupika. Yaani swala sio kuzungumza, ajui kupika. Otherwise asiwe anapika, nipike mwenyewe. Kwani unafikiri mimi si niko vizuri kwenye kutengeneza vitu? Mwanamke kama ajui kupika, akae aelekezwe namna wewe. Kama ni hii tabia yenu kwa wanawake wazuri nyinyi. Hii tabia yenu kwa wanawake wazuri nyinyi. Haya, umeona unapata bofela. Mwanamke mzuri kupika ajui.
Ila kitu kimoja.
Eh.
Unajua mimi naishi naye muda mrefu sana.
Eh, we mjinga, we mjinga. Wewe unajua changamoto yako, hujui kitu kizuri kikoje. Wewe unaangalia sura.
Hujui kitu kizuri kikoje. Mimi nimekaa hapa, huwezi amini, sijawahi kumsikia huyo dada jamani, sio bubu.
Lakini mbona mwanamke wangu anakuheshimu, mbona anakuwa anakaa kimya na
Ananiheshimu, ana story ya kuongea na mimi wewe. Mimi unafikiri naongea mimi nazoeleka kijinga nini? Mimi nazoeleka kijinga nini? Mimi mwanamke akiwa mchafu, hajui kupika, sizoeleki kijinga jinga.
Sasa basi sawa. Ila naamini haya yote ni mapungufu yake. Na yeye ni binadamu. Ninaamini atalipokea.
Achana naye. Achana naye. Wanawake wako wengi, no.
Yaani kakosea kupika tu.
Achana naye, achana naye. Mtu kakosea kutandika kitanda unaachana naye, sababu sio kupika, kupika jambo kubwa hilo. Analisha watu gani? Angalia analisha watu gani? Anamlisha kaka yako. Heda bro.
Lakini sasa hapa kaka, wewe utakuwa saizi hapo utakuwa uko vizuri. Kwa jinsi unavyoonekana utakuwa uko vizuri.
Kwenye?
Kwa sababu wewe kuja kujitazamia, kwa sababu ya matatizo yako unaumwa. Na umefika hapa hata sauti haikuwa haiwezi kutoka.
Ndio.
Lakini huyu dada kapika mpaka wewe saizi unapiga kelele hivi. Inamaanisha kwamba umeshapata nafuu mpaka unajua chakula kitamu, chakula kibaya, unataka chips, kwamba tayari kuna afya imeshajengeka kwenye mwili wako mpaka unatamani kula vizuri sasa. Sababu mgonjwa aliyekuwa serious kuku tu kula hawezi.
Ndio.
Lakini wewe mpaka unataka chips, basi ujue tayari umesharecover.
Kabisa kabisa. Ndio, na mdogo wangu anasimamia vizuri, unasimamia vizuri ndio.
Yes.
Unasimamia vizuri.
Yes. Kwa hiyo hilo
Hilo la kupongeza. Hilo jembe la mjini, hilo la kupongeza sana.
mwenyewe namshukuru sana Mungu.
Jembe.
Lakini vitu hivi vya ajabu ajabu ambavyo wanapika mke wangu ndio vimekufanya wewe umeze dawa vizuri, ule vizuri mpaka saizi umekuwa sawa.
Uvumilivu tu.
Sawa, sasa haitakiwi kabisa kuvumilia vitu vitani, kwa sababu unajua sikwambie mtu vitani kuna ubomu unaweza ukafa. Kwa hiyo kitendo cha mtu kuvumilia vitu eti vitani, ule chakula chenye mawe, ule dagaa, wenye wasiochambuliwa vichwa, haya yatakuwa ni matatizo na ni mateso, sababu ni binadamu. Binadamu anatakiwa uishi free kabisa.
Ndio.
Mungu wa duniani tu enjoy. Haya masuala sijui ya kupasua kokoto, sio kupasua nini, haya hajatuletea haya.
Ndio.
Katuletea tu enjoy, tule, tushibe, tunenepe, tu survive fresh. Kwa hiyo wewe sehemu kama hii hapa kwa muda huu inakuwa haikufai tena, kwa sababu ni kama hospitali. Mtu anakupenda kipindi anaumwa, lakini ukishapona haitakiwi tena upazoe maeneo haya. Unatakiwa uende nyumbani. Unatakiwa uende nyumbani kwa sababu
Na mgonjwa ukishapona hospitali unatakiwa uende nyumbani kweli.
nyumbani unatakiwa usiwe uende nyumbani.
Sasa mgonjwa unang'ang'ania ni hospitali wakati mgonjwa umepona.
Yes.
Sasa uende nyumbani bwana, uachie hiyo nafasi.
Nafasi.
Sawa. Ya, hiyo sawa hiyo.
Alafu vile vitanda si gharama.
Hiyo sawa hiyo. Hiyo iko sawa hiyo.
Sasa ndio maana hapa nilipokaa nimeamua nika.
Hiyo iko sawa sana hiyo.
Ndio maana hapa nimefikiria nikaona kwamba wewe tayari umeshapona.
Ndio. Kwa sababu dawa nimemaliza.
Yes, kwa hiyo dawa umemaliza.
Sina dawa yoyote.
Kwa dawa yote na saizi uko vizuri. Saizi uko vizuri. Uko vizuri.
Hapa tunakimbizana kabisa hapa. Tofauti na mwanzo, sitetemeki tetemeki hapa.
Sasa ngoja nifanye mpango niangalie nauli pale kama itakuwepo ili nikusindikize.
Wapi?
Urudi nyumbani.
Wapi?
Nyumbani?
Kwa nini?
Yaani hapo umeshapona wewe, umeshapona takiwa kaangalie vizuri.
Mimi hapa nipo.
Ah no, kwa sababu kule familia inajua kwamba wewe unaumwa. Lakini sasa hapo umeshapona, kwa sasa inatakiwa kupambana na majukumu.
Ndio. Umesikia? Yaani mimi nipo. Unaona? Mimi si nipo.
Yaani sawa. Upo lakini kwa sababu ya kuumwa. Lakini sasa hizi umeshapona, unaendelea kuwepo, unafanya nini tena?
Ndio maana nakwambiaje mimi nipo.
Wewe hapa cha kuangalia. Sawa. Wewe umeshapona.
Sasa eti shemeji yangu mzuri mwe.
Na haitakiwi sasa. Sikia.
Unajua, ngoja nikwambie wewe mdogo wangu, wewe roho yako mimi naijua. Kitu ulichoamua wewe hujamshirikisha mkeo. Nyinyi ni familia, natakiwa mkae na mkeo, mzungumze. Huyu mkeo mstaarabu, mkeo mwema, mkeo mwelewa.
Yaani kitu ambacho nachozungumza mimi, haya ni maamuzi yangu mimi. Mimi kwa sababu huyu ni mume wangu.
Sasa hiyo ndio mbaya kwenye familia. Dogo, shirikiana na mkeo katika maamuzi. Hiyo ndio mbaya katika familia.
Huyu ni mke wangu.
Ehe, wewe mume, yeye mke.
Kuna vitu nashirikiana naye mimi, tunashirikiana, sawa?
Ndio.
Ila kuna vitu kwa sababu mimi nakujua kuliko yeye anakujua. Mimi wewe nakujua vizuri. Kwa hiyo mimi ninapofanya maamuzi kwako, sitakiwi kuomba mtu yote ushauri kwa sababu nakujua.
Ndio. Wow.
Sijui umeelewa? Ila huyo hakujui.
Basi sawa, mimi mwezi ujao, mwezi ujao,
Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, hapo sasa wewe kama vipi? Muda sasa ndio kwanza kumekucha. Kwa hiyo jiandae.
mwezi ujao.
Ama ujiandae nyumbani, si hapo tu mbali, ni vigwaza tu hapo, ujiandae uchukue nani mzigo kwanza.
Ndio maana kwamba kidogo mwezi ujao kuna vitu naviweka sawa.
Mimi basi ngoja nikuandalie mabegi yako vizuri. Umesikia sasa? Hapa umesikia mke wangu? Hapo utapika baadaye. Utapika baadaye, mama kapumzike, chukua hizi nyanya ziweke pale.
Ah, shemu.
Umesikia?
Shemu. Shemu.
Ule mchele usiuchambue, uache.
Ah, ungemwambia basi hata atengeneze viazi tu vya nani? Vya roast.
Mimi nitakugea buku la kula njiani. Nitakugea nauli, nitakugea na buku la kula njiani, utakula njiani. Pale unauza viazi, utachukua hata miogo pale.
Eh.
Kama ungeamua kupanda nayo kwenye basi basi. Utapanda nayo. Ngoja nikuandalie nani begi yako si limekaa tu pale.
Eh.
Sababu hakuvaa nguo nyingi. Ngoja ndio nikuwekee mazingira vizuri.
Ah. Hii ujuaji sijui. Haya.